Wakazi wa mji wa Bura, kaunti ya Tana River, wameitaka serikali ya kaunti kuboresha barabara mpya lami mjini humo kwa kuchimba mitaro kupitisha maji ya mvua na yale ya taka. Wakiongea na Kurunzi ya Tana, wakazi hao wamesema tangia kuwekwa kwa lami mjini Bura, shughuli za uchukuzi na biashara zimenoga.
Usiku na mchana tunapiga boda tangu tumewekewa hii lami 24 hours. Lakini mbeleni wakati ilikuwa mvua inanyesha hakuna kazi inafanyika sababu barabara iko mashimo, pikipiki haiwezi tembea, tunaanguka ovyo ovyo.
Hii barabara ya tangu tumewekewa lami tumeona kidogo afadhali imekuwa, lakini bado drainage. Lakini tangu imewekwa lami hakuna maji mali inaenda. Maji yaende popote, maji yote yanarudi town. Inafaa tufanyiwe drainage ndio maji yote yatoke, ndio barabara ikuwe mzuri. Miradi ambayo tunataka zaidi, miradi za barabara za hizi mashinani, hizi barabara zote, hii barabara ya kwenda hii ya kupitia Bulaskwele kwenda kushikana lami juu, hii barabara ya kupitia hii shule ya Huruma Day.
Gavana wa kaunti hiyo Dhadho Godhana, katika ziara ya ukaguzi wa miradi ya serikali ya kaunti eneo hilo siku ya Jumatatu, amesema serikali yake sasa ina mpango wa kuchimba mitaro ya kupitisha maji kwenye barabara hiyo ya urefu wa kilomita 3 kutoka makutano ya kuingia mji wa Bura hadi sehemu za biashara.
Barabara mnayo hamna? Mnayo hamna? Tena nimeiona ni barabara moja safi sana, barabara kichapo sana. Na tunajua hapa mbali na hii lami tuna pesa ya drainage. Tuko na nini? Pesa ya mambo. Pesa ya nini? Tumeweka pesa ya drainage. So tunakuja kuweka hapa mradi wa drainage ili maji mvua ikinyesha, mvua inateremka na inaenda polepole. Baadaye tutakuja kutengeneza the master plan, the drainage master plan ya Bura Town. Tunatengeneza ya hapa, tunatengeneza ya Madogo, ya Hola, Garseni.
Godhana pamoja na viongozi wengine katika serikali yake wametembelea soko jipya mjini humo na kisha baadaye kutembelea sehemu ya ukuzaji viwanda na mradi wa maji eneo la Chifiri. Dennis Maithia, KYTV, mjini Bura, kaunti ya Tana River.